Baada ya muda yawe sawasawa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadari zake na kwa nguvu zake akamkhitari, akaniacha mimi na wewe, sio kwa uzembe wake, lakini ni kwa mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuvunje ile kauli ya kusema bahati mbaya mwenzetu hatunaye. Allah subhanahu wa ta'ala hana bahati mbaya, yeye anafanya mambo yake kwa mipango maalumu ambayo kaipangilia. Ni mimi na wewe tufanye yaliyokuwa mazuri, tuyaache yaliyokuwa mabaya. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku moja amekaa na sahaba wake, likapitishwa jeneza la kwanza, maswahaba wakamsifu kwa kheri. Walivyomsifu kwa kheri wakamaliza, Mtume akasema wajabat. Walivyokaa kwenye ile baraza, mara likapita jeneza la pili, wakamsifu huyu bwana anayepitishwa hapa bana, mambo yake yalikuwa ni mabaya kadha wa kadha wa kadha. Mtume akasema wajabat, imepasa. Maswahaba wakapata mushkili, hata kama ni wewe ungepata mushkili. Wakamuuliza, ni nini maana ya wajabat ya Rasulallah? Mtume akasema, yule ambaye mmemsifu kwa kheri, basi yeye imepasa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu ambaye mmemsifu kwa ubaya, huyu imepasa moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawaambia, nyie ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kijana mwenzetu awe ni miongoni mwa watu wa peponi, asimjalie kuwa ni miongoni mwa watu wa motoni. Kwa hiyo ni mimi na wewe tuangalie kwamba akhlaki zetu zinakuwaje katika jamii. Yaani vile unavyoishi katika jamii hivyo ndivyo unavyoondoka mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utafika hivyo hivyo. Kama watu wanakunyoshea kidole kizuri, yule bwana hana maneno, basi fahamu watu hawa ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama watu wanakunyoshea kidole kwa ubaya, fulani bwana sio mtu, ni mtu anatembea na miguu miwili, lakini wanasema fulani sio mtu. Fahamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe matendo yako sio mazuri. Hembu kuwa na akhlaki nzuri, hata kama unaishi na watu ambao sio wazuri. Yote haya unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tenda yaliyokuwa mazuri, hata kama walokuzunguka hawakutendei mazuri. Haya.